Ya wanyonge. Mimi nataka kuambia watu wa Njiru Ward ndani ya maeneo bunge ya Kasarani constituency, tuchague watu ambao wanafaa kutusaidia kama huyu ndugu yangu Bernard Akelo, kwa sababu tunataka empowerment. Hatutaki ya kwamba bora kijana, tunataka vijana ambao wako na capability ya kusaidia watu katika kwenye mtaa. Njiru Ward tulichagua kijana, lakini kijana huyu ambaye tumemchagua hatusaidii mahali popote. So sio bora kijana anafaa kuchaguliwa, tunachagua mtu ambaye kuna capability ya kusaidia jamii. Ndio maana huyu ndugu yangu Bernard Akelo ni mtu ambaye ameshikilia vijana kule Njiru, ni mtu ambaye ameshikilia wamama, ni mtu ambaye tangu utotoni tumemjua kule Njiru Ward. Ndio maana tunasema ya kwamba uchaguzi ya mwaka 2027, ninataka kuwarai watu wa Njiru Ward tuchague ndugu yangu Bernard Akelo kwa sababu ametosha kuleta mageuzi ndani ya Njiru Ward 2027. Jambo la pili, uchaguzi sio bora uchaguzi. Tunataka uchaguzi ambao tunapata viongozi bora, sio bora viongozi. Ndio maana nimesema kwamba huyu ndugu yangu Bernard Akelo ni jamaa ambaye tumemjua tangu utotoni, ni jamaa ambaye yale ambayo anafanya kabla achaguliwe kama MCA Njiru Ward tumempima, tumeweka kwenye ratili. Ndugu yangu Bernard Akelo ametosha kukuwa mwakilishi wa Njiru Ward 2027. Ndio maana nasema hivi, watu wa Njiru, watu wa Kasarani, nasema ya kwamba uchaguzi inayokuja 2027 tuchague watu kwa sababu ametosha. Mbunge wa Kasarani halichaguliwa without chama kwa sababu watu wa Kasarani waliona kwamba ametosha kuleta mageuzi. Namna pia nataka kuambia watu wa Njiru Ward 2027, tafadhali kwa heshima hali wa juu, tusichague mtu kwa sababu chama imeleta. Chagua mtu ambaye anaweza kukusaidia. Chague mtu ambaye unaweza kimbilia kama ndugu yangu Bernard Akelo. Bernard Akelo ni jamaa ambaye ni jamaa ya watu. Chagua mtu ambaye unaweza kumfikia kwa upesi, sio mtu ambaye kumshamchagua yeye amehama, ametoroka. Ukimuuliza kwamba hii ward tangu ibuniwe kama Njiru Ward, wewe kama mwakilishi, kama MCA, ni jambo lipi umefanya Njiru Ward? So tunataka maji ya Kanjo iletwe Njiru Ward na italetwa na Bernard Akelo kwa sababu hatutaki mambo ya maji ya shida ya maji ambayo iko Njiru.
Hapo.
Tunataka zile barabara kule Njiru ipanuliwe, lakini mwakilishi wa Njiru Ward wa sasa hivi hawaonekani wala hafanyi kazi. So jukumu lake amewachia kwa watu kama kina Bernard Akelo ndio wanafanya kazi ya barabara. Wao wenyewe, yeye analipwa pesa na wananchi, analipwa pesa na serikali ya kaunti, lakini mambo ya barabara hajengi, mambo ya maji haipo, mambo ya stima haipo, mambo ya security ni mbovu, kwa sababu mambo kama mulika mwizi, badala ya MCA alete mulika mwizi haipo. So tunataka watu kama Bernard Akelo watuletee maendeleo namna wanafanya sahi kabla chaguliwe. So Njiru Ward, Kasarani constituency, ninawarai 2027 tuchague ndugu yangu Bernard Akelo, ametosha kuwakilisha wananchi wa Njiru Ward 2027. Wamama ninawaomba, vijana ninawaomba kwamba uchaguzi ni Bernard Akelo 2027. Chukua kura, andamana katika kwenye ballot box chini ya ukiangalia ndugu yangu mdogo Bernard Akelo kwa ajili ya mageuzi wa Njiru Ward 2027. Tunataka mwangaza, tunataka maji, tunataka mashule, tunataka public offices ikuwe katika kwenye Njiru Ward. Si mambo ya kukuja kutafuta uvuke pande ile uende Kasarani ndio upate mambo ya ofisi ya serikali. Tunataka wale ambao wanaweza pigania tupate nafasi ofisi katika kwenye Njiru Ward kwa vitu ya upesi upesi. So uchaguzi wa 2027 ni Bernard Akelo ili alete mageuzi kwa Njiru Ward 2027. Asante sana, Mungu awabariki.
Okay, wananchi wa Njiru, mi nikiongezea, mmesikia vile vijana wameongea. Hao ni vijana ambao wanaishi hapa Njiru Ward, wanaelewa hii Njiru Ward vile iko. Hii Njiru Ward tumekuwa na ma MCAs kila saa, kila uchaguzi. Hasa tumekuwa na ma MCAs watatu, lakini bado hatujakuwa na mabadiliko kwa hii ward. Hii ward imetengwa sana, lakini ukienda kwa ward zingine utapata yale ambao yanafaa ikuwe Njiru Ward haipo, ziko kwa ward zingine. Ukitembea kwa barabara, ukienda kwa ward zingine utapata barabara mzuri, utapata street light, utapata modern market, utapata barabara mzuri na shule ziko karibu karibu, watoto wasumbuki kutembea kutafuta shule.
Na Njiru Ward utapata watoto wengi wanaenda Njiru Primary ambayo iko mbali sana. Alafu shule ingine ni Jehova Jireh, ni shule ambayo iko mbali. Alafu shule ingine ndogo pale ilianzishwa na Masi. Hiyo shule bado ni ndogo, it cannot accommodate watoto wengi. Alafu pia iko in a bad situation. Iliwekwa wakati Masi alikuwa mbunge wa Kasarani, lakini hiyo shule imesahaulika, ikawekwa public school, lakini haikai public school. Unapata hata watoto wenye wako hapo kwa shule zingine wakienda kucheza hapo wanalipa uwanja ndio wacheze. Hiyo haifai. Alafu tena wamama wetu hawana mahali pa kujisaidia kama maternity. Wanategemea Mama Lucy na Njiru Dispensary, na ambayo hiyo ndio dispensary peke yake ambayo iko Njiru. Lakini kuna ingine ilianzishwa pale na haina madaktari, haina manurses, wezi ndio wanajificha hapo kunyonga watu usiku. Hiyo haifai. Inafaa tuchague viongozi ambao wanaweza fanya kazi. Hasa tena kenye inaharibu Njiru Ward ni kwamba tunachagua ukabila, hatuchagui viongozi. Unapata kabila moja imekuwa ikiwakilisha Njiru tangu hiyo ward ianzishwe. Hatujawahi badilisha kabila. So tuangalie mwenye anaweza fanya kazi. Kazi haifanywi na ukabila, lakini kazi inafanywa na viongozi ambao wanaelewa kile ambao imewafanya wakuwe viongozi. Kwa sababu nasema hivi ya kwamba mimi mkinichagua, mimi naelewa shida zenu. Hamjanipeleka pale ni warm viti, nikule pesa zenu. Lakini lazima niangalie nyuma kwamba hii kazi ambayo nafanya mmenipatia, ni nyinyi ndio mmenipatia. Inamaanisha nyinyi ndio viongozi wangu, nyinyi ndio mmeniajiri. Inafaa niangalie vile watoto wenyu wanasoma. Inafaa niangalie vile afya yenyu iko sawa. Hiyo inamaanisha nitajenga hospitali karibu na nyinyi. Vijana hawana empowerment. Hiyo ndio maana huwa nasema ya kwamba hakuna kijana mwizi. Huwezi empower kijana akuwe mwizi. Ukimpatia kitu ambaye anafanya, huwezi sikia mambo ya insecurity in a place. So mimi nikipata hii kiti nitahakikisha kwamba vijana wote wa Njiru, kila kijana atakuwa na kitu ya kufanya ambao itawafanya wakuwa engage kwa kila saa ili wasifikirie mambo ya kuiba.
Hapo hapo
Kwa sababu hata wewe ukifuga umbwa na upatii chakula, umeiweka tu hapo, hiyo umbwa siku moja itakuuma ama itakuiba. So hii vijana wanataka empowerment.
hapo.
Mimi kama kiongozi, kuna vitu ambayo nimeweka in place ambayo nitawafanyia vijana. Nitauliza vijana kila ambacho unataka ndio nitakufanyia. Mimi kama Benard Akelo au vijana, mimi nawapangia kuwafungua macho. Nitahakikisha kwamba nimeleta social halls ambayo haijawahi onekana Njiru, lakini kuna mashamba mingi imetengwa pale ya kufanya hizo maendeleo, na hakuna mabwenyenye ndio wanachukua hizo mashamba, wanaweka vitu zao ambao haiwezi saidia wananchi. So mimi kama kiongozi nitahakikisha kwamba hiyo yote yote haifanyiki. Mimi ni kiongozi ya vijana na nitahakikisha kwamba vijana wote wako na kitu ya kufanya.
Ni ODM. Yes.
Wamama pia nitahakikisha kwamba hiyo soko yenye iko hapo junction, hiyo si soko, hiyo ni barabara. Naona tu inaleta jam hapo bure, lakini kuna shamba ambayo soko inafaa iwekwe. Nitahakikisha kwamba wamama wetu wanafanya biashara yao mahali pazuri ambayo inaweza vutia watu wanunuzi.
Wanunuzi.
So mimi kama mtoto wenyu, tuchague kiongozi vile nilisema ya kwamba tusichague ukabila. Tusichague ukabila, ukabila ndio inaturudisha nyuma hii nchi. Pia kitu kingine ya kwamba tusichague mtu mwenye ako na pesa, ule ambao unaona anapatia 50 bob, lakini ukishamchagua ataenda na hiyo 50 bob, hatawahi kupatia hiyo pesa kila wakati ukishamchagua. Kwa sababu huwa naamini ya kwamba hii pesa hii watu wapati bure, hii watu wanachukua loan mahali wanakuja kubribe wananchi wapigie kura.
Lakini hata kama wewe ni mtu wa biashara, si ukifanya biashara unataka kupata, unataka kitu juu ya biashara yako. Au vijana au viongozi wanatumikia, wanatununua ili wapate profit juu yetu. Ndio maana wakishachaguliwa wanaenda kupotea kwa bunge pale, wanashughulikia mambo zao, mambo zao zinaendelea, lakini sisi bado tunabaki tunaendelea kuwa maskini. Tuko na barabara mbovu. Njiru ndio unaweza kutana na sewage kwa barabara penye watu ndio wanafaa watembee. Na ukienda kwa ward zingine huwezi ona hizo. Inamaanisha kwamba we have poor drainage system in that area. Haijawahi kuwa, we only have septic tanks yenye inatumika na wenye wamejenga manyumba. Na hiyo ni kazi ya county. Na hiyo ya county inarepresentiwa na MCA. Na MCA ndiye anafaa hakikisha kwamba sewerage system iko sawa. Kwa sababu kama sewerage system si sawa, tutapata ugonjwa ambao tunaweza kuzuia. Apart from that, barabara zetu ni mbovu na watu wa pikipiki, na waombe ya kwamba chanzo ili pikipiki zenu zisiharibike kwa hii ward yetu, mnichague, nitahakikisha nimewekea lami hapa, nitahakikisha ya kwamba pikipiki zetu ziko safe, mnafanya biashara 24 hours bila tashwishi. Nitahakikisha ya kwamba nimeweka street light. Hii nitahakikisha kwamba watu wamama wetu wanafanya biashara 24/7. Hawawezi fanya biashara 24/7 kwa sababu Njiru kila wakati iko gizani. Watu wananyongwa kila wakati. Wamama wetu wananyongwa wakitoka sokoni. Hiyo ni mbaya. Alafu ukitembea sehemu zingine za barabara unapata takataka zimemwagwa. Hii hakuna viongozi ambao wanaelekeza watu mahali pa kutupa takataka. Hii ni tabia mbaya na hii inafanya watoto wetu na watu wetu wakuwe kwa maisha mbaya ya kupata ugonjwa. So mi nawaomba watu wa Njiru, mkifika kwa debe mnikumbuke, tusione ukabila, lakini tukumbuke mimi ni kiongozi ambaye nimejitolea, nataka niinue Njiru pia ikuwe kama ward zingine. Sasa mimi ni kitu ya mwisho naweza sema ya kwamba tusidanganywe na pesa. Pesa si uongozi. Afadhali huyo kiongozi mwenye unaona anatembea kwa nyumba, kila nyumba anatafuta kura, anakubembeleza umpigie kura. Lakini akili yetu imedanganywa ni kwamba mwenye amekupatia pesa huyo ndio kiongozi, lakini huyo ni mtu wa biashara, anafanya biashara na wewe. Tafadhali tuache mambo ya biashara kwa uongozi, tuchague viongozi wenye wanatusaidia kufanya kazi. Asanteni sana. Mungu awabariki watu wa Njiru na vijana. Mimi nitawakumbuka kila wakati kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa kesho. Tukiwakumbuka, tuwainue, mtakuwa mnaweka hii Njiru ikuwe mahali pazuri na pesa itakuwa kwa mfuko yetu na tainua Njiru ikuwe in a better place. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Simpige support. Nimalizie. Oh, asanteni sana. Mimi kwa majina najulikana kama Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Hii ni Raila Mifupa. Oh, ningependa kusema ya kwamba kijana amejitokeza na sisi kama vijana tuko nyuma ya vijana wote wa Kenya.
Hapo.
Kwa sababu mimi I believe kama huyu jamaa amesimama kiti, inafaa ni support, kwa sababu hata nisipomsupport siwezi chukua hizo viti zote. So inafaa tuna support kijana mwenzetu kama huyu. Na mimi kitu ninataka kuambia vijana, msitoroke, no retreat, no surrender. Msitoroke kwa hii nyumba yetu ambayo inaitwa ODM. Hii ndio nyumba yetu.
Tuko hapo.
Tupigane tu, tufunge mlango, tupigane hapo, wenye wanauana wauane, wenye wanachukua viti wachukue.
Sema.
Kama kijana kama huyu amejitokeza, huyu kijana anafaa apigane, tuone umaarufu yake. Sisi ODM hatuhami na vijana watatuuzia, wazee watatuuzia uoga. Na ndio tumesema si kama vijana, mjukuu aenda simame Homa Bay, mimi nisimame hapa, mwingine asimame Siaya, mwingine asimame kwingine, na tuna fight hapo kwa ODM. Hakuna kutoroka, hakuna kwenda chama ingine, sijui chama ya masikio atisikiza grounds hii nini.
Hatuendi.
Tuko tu kwa ODM, hapo ndio round tunauania. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kijana mwenzetu, kazi yenye unafanya ni kazi mzuri, lakini mimi ningependa kuambia Hii Kenya mahali imefail kabisa ni mambo ya education, Mr. Mheshimiwa. Ukipata hii kiti, make sure umechukua watoto na unawapea basari ya kutosha. Chukua watoto wenye wamekosa school fee kwa mtaa, pea basari waende shule.
Sema.
Na mimi huwa na believe hivi, heri usaidie hata vijana watoto watano na maisha yao ikuwe successful kuliko kusaidia watoto 100 na wakati unatoka kwa kiti after 5 years au watoto tena wamekwama. Chukua mtoto hata kama ni kumwandikia grant ya kumsomesha from class 1 to form 4. Andika hata kama ni watoto tano yenye ni kitu tangible yenye hata mtu akikuuliza unaweza sema mimi nilisomesha Ken, Ochieng, Wafula, Wanjiku na mtu fulani fulani kuanzia from nursery to form 4.
Akumbuke talent pia, akumbuke talent.
Sawa sawa. Kwa hivyo kitu ya kwanza yenye deal nayo ni mambo ya education. Kitu ya pili, angalia mambo ya talent. Kuna talent zinakufa huku ndani, kuna vijana wanacheza football vizuri, kuna manini huku ma artist vizuri huku ndani na lakini wamefinyiliwa.
Hapo. Yeah.
Kwa hivyo vitu kama hizo tunataka ushughulikie. Wamama wetu wale wa kuuza, angalia mazingira zao, kwa sababu tunajua MCA yenyewe hakuna pesa yote yenye imeloketiwa ya kwamba MCA anafaa kufanyia kazi, lakini MCA anaweza represent mambo yetu kwa nini, kwa county.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo tunakutuma sisi kama wakaaji wa Njiru, na sisi tutasimama na wewe bumper to bumper, na raundi tutaangalia pesa, kwa sababu uongozi mzuri hatutaangalia pesa.
Hatuangali.
Wewe bora umekuja hivi na uko kijana handsome hivi, tunajua kila kitu yako ni handsome,
Ni handsome.
Hapo.
kila kitu ni handsome.
Ni handsome.
Pesa inakuwa inatoka kwa mfuko yako handsome,
Ni handsome.
Handsome.
nini handsome, kazi yako handsome, and kila kitu whatever we call it handsome.
Handsome. Handsome. Handsome. Handsome.
Thank you, Mr.